Huyo mtoto arudi tu nyumbani.
Wakazi wa kijiji cha Kalambani eneo bunge la Kitui Kusini wamesema wanaishi kwa hofu baada ya wafugaji wa ngamia kutoka eneo jirani kudaiwa kumuua mvulana mmoja. Mbunge mteule wa Kitui Kusini Rachael Nyamai na mwakilishi wadi mteule wa Mutha Dominic Mwamisi waliozuru kijiji hicho walitoa wito kwa serikali kuu kuchukua hatua ya haraka na kuwasafirisha wafugaji hao. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Isaac Kilinga, idadi ya wanafunzi imepungua shuleni kutokana na kukithiri kwa ukosefu wa usalama.
Tungependa kusema ndio amani ipatikane area yetu ya Mutha Ward, Kitui South Constituency. Ni lazima serikali itie bidii itoe wafugaji wa ngamia katika area ya Kitui South. Hivyo ndio ile njia tu peke yake ambayo tutapata amani. Na hii ni jambo la kushangaza kupata watu walishaji wa ngamia wanakuja, wanawaachilia ngamia, wanafukuza watu, wanapiga risasi na wale watu wako na mabunduki. Kwa sababu pale yule kijana aliuliwa jana, tulipata cartridges 8 ambao polisi walichukua na tukawaambia wale wachunguzi wa nani anatumia hizo.
Kuna shule mbili ambazo ziko affected tangu kisa hiki cha mtoto kuuliwa ni Kandani Primary na Kalambani Primary. Na kama security team kupitia police Mutha Station tumefanya operation on daily basis. Hata hivi tumekuwa katika operation tangu asubuhi na tangu siku hiyo mtoto alifahamiwa. Hakuna yule tumeshika, lakini pia tunaendelea na kufanya uchunguzi ni kina nani walifanya hivyo.